Mtazamaji wa Fabrand TV Online inayotangazia kutoka jijini Zanzibar, tukiwa katika maeneo ya maonesho ya sikukuu za ya wakulima duniani Nanenane mwaka 2025. Kauli mbiu yetu inasema kilimo ni utajiri, tunza amani, tulime kiubunifu. Na tukizungumzia ubunifu lazima uwe na taaluma, na hapa leo tumekutana na mabingwa wa taaluma Kist ambao nao pia ni miongoni mwa washiriki wa maonesho hayo. Sitokuwa na mengi zaidi ya kuzungumza, bali tutajua mengi kutoka kwao. Wataweza kutujuza ni nini wamekuja nacho na ofa gani ambazo wamekuja nazo. Kumbuka upo nami Abdul Fatah kutoka Fabrand TV Online.
Kwa jina naitwa Fatma Hassan Sleman kutokea Taasisi ya Sayansi na Teknolojia Karume Kist, nikiwa kama mwanafunzi wa diploma ya usarifu wa matunda na mboga mboga, mhitimu mwaka wa tatu. Kusema la ukweli, maonyesho haya ama sikukuu hii ya Nane Nane, sikukuu ya wakulima kiujumla, ni nzuri sana kwa sababu imekuwa inatoa fursa kwa watu mbalimbali kama sisi vyuo vikuu, maofisi kama tunavyoona, pamoja na wakulima kiujumla, tunaweza kupata kujifunza mingi na kujua mengi yaliyokuwepo ndani ya Zanzibar. Kwa kweli mara hii ni yako katika ushindani mzuri na yako katika nafasi nzuri. Sisi tumejiandaa vizuri sana na ndo mpaka siku ya leo au toka yalipoanza tupo hapa, toka yalipofunguliwa na mpaka yatakapomaliza tupo hapa. Kwa upande wa Kist, sisi ni taasisi ama ni chuo cha serikali kinachotoa kozi mbalimbali za mafunzo kuanzia ngazi ya short course, VTA, diploma pamoja na degree. Na hapa tuko na ofa mbalimbali, unaweza ukafanya usajili kwa sababu vile dirisha la usajili sasa hivi limefunguliwa, kwa tunafanya usajili bure kwa wanafunzi ambao wanahitaji kujiunga na taasisi yetu au kujiunga na chuo chetu. Lakini pia kuna ufafanuzi wa hali ya juu kulikoni kuingia kwenye mtandao ukasoma kuhusiana na Kist. Lakini sisi hapa kama wanafunzi na walimu wetu wabobevu kwenye chuo chetu tunakupa yale mafunzo na tunakueleza zaidi kuhusiana na Kist, iko hivi iko hivi, na kozi hii iko hivi iko hivi, au chuo chetu kinatoa ofa hizi na hizi na hizi. Walioshindwa kushiriki kwenye maonesho haya wanatakiwa kuja sasa kuja kuona. Kama wewe huna uwezekano wa kuona, unaweza kufuatilia mitandao wetu wa kijamii wa at Instagram Kist, YouTube pamoja na Facebook kist.tz. Unaweza ukafuatilia matukio mbalimbali yanayoendelea, tunakupa taarifa mbalimbali kwa njia ya mitandao. Lakini pia kama una uwezo wa kufika na uwezo wa kuja, unaweza kuja, kuna mabanda mengi, unaweza ukatembelea na ukaona na ukajifunza vitu mbalimbali.
Mtazamaji wa Fabrand TV, kama ulivyoweza kujionea na kauli mbiu yetu inavyoongea kwamba kilimo ni utajiri, tunza amani, tulime kibunifu. Ubunifu ni kuwa na taaluma kama tulivyokujionea. Tupo na Kist wameweza kutupa mambo mengi zaidi, lakini pia tutaweza kuiona ile taaluma ambayo inaweza kutumika katika swala zima la kilimo na faida ambazo zinatokana na kilimo pia. Pia tupo na miongoni mwa wanafunzi ambao wameweza kufaidika na ubunifu huo. Tutaweza kuwasikiliza na kujua ni kitu gani ambacho wameweza kukiandaa.
Kwa jina naitwa Zainab Masudi Salim, nasoma chuo cha Karume Institute of Science and Technology Kist kilichopo Chukwani Mbweni. Mimi ni mwanafunzi wa kozi ya Fruit and Vegetable Processing. Nina mwanafunzi wa niliomaliza mwaka wa tatu mwaka 2024 25, na mimi ni mwanafunzi mmojawapo niliyefaidika. Tumefundishwa kutengeneza vitu vingi, lakini katika vitu mojawapo niliofaidika ni kuchakata mafuta haya aina hii. Haya ni mafuta ya udi na haya ni mafuta ya jasmine, ambayo kwa ni mafuta niliotengeneza mwenyewe baada ya mafunzo ya miaka 3 katika diploma yangu. Na hii ni kozi ambayo kuwa nimejiajiri mwenyewe baada ya kumaliza masomo yangu ya mwaka wa tatu. Watu wengi tuna matatizo ya ngozi na nywele na kutafuta madawa ya kemikali. Na mimi baada ya masomo yangu nikapata mafunzo kuwa kumbe kuna aina ya miti ukiyatengeneza mafuta yanaweza kutusaidia na bila kutuletea athari yoyote. Na mafuta yangu haya sijatumia aina yoyote ya kemikali, yani yako free chemical.
Ni mwanafunzi ambaye kuwa nimejiajiri bila kuajiriwa, na nawashajisha wenzangu, utakaposoma kozi hii si lazima tu uajiriwe serikalini, unaweza kujiajiri mwenyewe na mwisho wa siku hata kuikataa hiyo kazi ya serikali.
Firebrand TV, kama ulivyoweza kujionea, huyu ni mwanafunzi kutoka KIST ambaye sasa ameweza kujiajiri mwenyewe badala tu ya kuweza kupatiwa taaluma ya utengezaji mafuta na vitu vingine. Hizi ni faida za kuweza kutembelea baadhi ya maonesho ya Nanenane, na hizi pia ni faida kama hizi unaweza kuzipata pale utakapoweza kutembelea katika miongoni mwa mabanda yaliyokuwepo Dole Kizimbani. Fika sasa KIST uweze kupata elimu kama mfaidika alivyoweza kujielezea. Kumbuka upo nami.